MB Tiba Ministry, maisha na afya.
Mbele yako ni chaneli ya MB Tiba Ministry na leo nimekuletea topic ama mada ama somo linalozungumzia uvimbe unaopatikana kwenye koloni. Kwa lugha nyingine unaitwa mchonyoto ama inflammation, watu wengine huwa wanasema. Sasa tunapozungumzia koloni, huu ni utumbo ama ni sehemu ya utumbo mpana ambapo inaitwa koloni, na mara nyingi huu inafyonza maji wakati ambapo mwili unahitaji maji, na ndio maana kama utumii maji ya kunywa au maji ya kutosha, maana yake unajikuta unapata choo kigumu, kwa sababu tayari koloni inakuwa inafyonza maji kutoka kwenye ile kinyesi kinachotengenezwa. Sasa zipo sababu nyingi sana zinazopelekea hii koloni kuvimba. Nitaelezea chache. Ya kwanza huwa ni infections, bacterial infections ambayo inapelekea ile koloni inakuwa inavimba. Ule sehemu fulani pa ule utumbo mpana kunakuwa kuna vimba kwa sababu ya bacterial infections. Lakini sababu ya pili inayopelekea koloni kuvimba tunasema ni ile food insensitivity. Food insensitivity ni ile ni chakula ambacho hakijavumilika na ule utumbo. Unakuta chakula kinakereketa, kwa hiyo unakuta ile sehemu ya koloni haijavumilia, kwa hiyo inakuta inakuwa inapelekea ile inaanza kuinflame ama inaanza kuvimba, na ndivyo inavyoendelea. Lakini sababu ya tatu inayopelekea koloni kuvimba bila sababu tunasema ni irrational use of drugs, matumizi mabaya ya dawa hususan antibiotics zinapotumika katika mazingira ambayo sio rafiki, huwa pia zinapelekea pia koloni kuanza kuvimba na inakuwa shida nyingine kabisa. Sababu nyingine ni kwamba ni matumizi mabaya ya laxatives. Laxatives ni zile dawa ambazo zinachochea ile motion ya utumbo ama tumbo kiujumla, ili mtu apate kufanyaje, kupata haja kubwa. Kwa hiyo inapelekea koloni wakati mwingine kuanza kuvimba, na inapovimba mwisho wa siku sasa mtu inaanza kusumbua kabisa. Hizo ni baadhi tu ya sababu zinazopelekea koloni kuwa inavimba. Zipo nyingi sana, lakini chache ni kama nilivyozielezea. Sasa kipo kinywaji ambacho unaweza ukawa unakitumia ili kiwe kuna kusaidia, kwa sababu huu sio ugonjwa wa kuambukiza, bali ni ugonjwa ambao automatic unajikuta unakukuta kutokana na sababu za hapa na pale. Kwa hiyo unaweza ukawa unatumia kinywaji kama hiki ambao nakuelekeza hapa leo, ili kinakuwa kinakusaidia kuimprove ile sehemu ya koloni yako ya utumbo kuwa vizuri kabisa. Sasa let's go. Unatakiwa kwanza na material. Shida inayotakiwa hapo leo ni kwamba haya masomo yangu huwa ni scientifically proved, sio locally proved, ni scientifically proved, ndio maana yakawa yanakuja live kama unavyoona. Kwa hiyo inabidi tu una uwezo wa wewe kuwa na material na mashine inayotakiwa uweze kuwa unatengeneza mwenyewe kama nitakavyokuelekeza. Sasa topic kama nilivyosema ni mchonyoto wa uvimbe wa koloni, ama uvimbe wa koloni. Mchonyoto means inflammation. Sasa inabidi uwe na material kama yafuatayo ili kuweza kutengeneza kinywaji ambacho ni murwa kabisa kwa ajili ya kuweka vizuri ile koloni yako ama kuondoa ile hali ya inflammation ama uvimbe ama mchonyoto. Na sifa ya kinywaji hiki huwa kinasaidia kualkalainisha, means kuondoa kiasi fulani cha asidi inayozidi katika utumbo, ambayo pia huwa inapelekea ama kufacilitate hali ya kuvimba. Lakini kingine kwamba huwa kinasitisha ile hali ya kuvimbiwa. Ipo video kabisa ambayo nimeshaelezea sababu za kuvimbiwa na vitu na kinywaji maalum moja kwa moja. Sasa hii huwa kina play part baadhi ya sehemu pia ambayo inapelekea kuzuia ile hali ya mtu kuvimbiwa. Lakini pia huwa inasaidia kulainisha tumbo. Kinywaji kama hiki unapokitumia, maana yake kinasaidia kulainisha tumbo kiujumla. Sasa tuangalie viambato unavyopaswa kuwa navyo. Viko vya aina nne tu, simple, very simple kabisa. Cha kwanza inabidi uwe na papai tu la kuiva la kawaida kabisa. One. Lakini pia inabidi uwe na tofaa. Kama ni mtu mmoja basi unaweza ukawa na tofaa mbili.
Na hizi tofaa mara nyingi unashauriwa kuwa hata kama hautengenezi kwenye juice, unashauriwa unapokula uwe unaondoa maganda ya nje, kwa sababu huwa inapelekea sometimes kukereketa katika utumbo mpana. Na hii pia kiwango kitendo cha kukereketa inaweza ikapelekea kwenye food insensitivity. Food insensitivity tumeona ni mojawapo ya sababu ya kuweza kupelekea mchonyoto katika colon. Lakini kitu kingine ni aloe vera. Hii aloe vera tu, vera kawaida, wengine waga wanazikausha wanatengeneza inakuwa kwenye mfumo wa unga unga, ni very simple. Unaweza ukatengeneza ikawa kwenye mfumo wa unga unga, ukawa unachota vijiko ambao umevikausha mwenyewe, ukakatakata, ukakausha, ukaponda ponda, ukatengeneza. Hii itakuja kusaidia. Lakini pia maji ya nazi. Maji ya nazi means maana yake umeikuna nazi alafu ukatengeneza kama tui fulani, ita maji ya nazi. Ukatengeneza kitu kama hicho. Sasa how to prepare, jinsi ya kuandaa hii smoothie yetu. Cha kwanza unamenya ile tofaa na papai, na kisha unaondoa mbegu. Unaondoa mbegu za papai, lakini pia unaondoa mbegu za tofaa na unazimenya. Baada ya kuzimenya, unaviweka sawa. Sasa unakatakata vipande vidogo vidogo ili ujiweke kwenye blender. Hatua ya pili tuangalie. Hatua ya pili hapa unachanganya viambato vyote. Kwa hiyo tutachukua papai tuliyoimenya, tutachukua tofaa tuliyoimenya, maji ya nazi au maziwa ya nazi moja kwa moja, lakini pia hii aloe vera gel kwa sababu itakuwa kwenye mfumo wa unga, unachukua angalau vijiko 8 kwa mtu mmoja ambao umeshaiponda ponda kwa mtu mmoja, kisha ukaongeza katika kinywaji chako. Utakapoongeza sasa una blend, unachanganya kwenye blender. Hatua kwa hatua, simple kabisa. Hii ni hatua ya pili. Lakini hatua ya tatu unaweza ukaongeza vikolezo. Vikolezo maana yake ni ladha. Watu wengine wako wanaongeza juisi ya mua, watu wengine wanaongeza tikiti, watu wengine wanaongeza stevia, watu wengine wanaongeza asali, wengine sukari kama kawaida. Inategemea na wewe unavyopendelea, lakini sasa nitaweka tahadhari katika kiwango cha sukari. Ukiongeza kingi, kumbuka inakuwa na calories ambayo pia inaleta shida nyingine, inapelekea kuongeza lehemu ndani ya mwili. Kwa hiyo inaweza ikaleta shida nyingine tena. Lakini hatua ya mwisho ni kwamba unakunywa bilauri 3 hadi 4 kwa siku kuweza kulainisha ile sehemu ya koloni. Bilauri 3 hadi 4 kwa siku unakuwa unatumia, na utumie kwa mfululizo kuweza kujiweka sawa na kuzuia ile hali, na aidha kupunguza ule mchonyoto ama kuizuia kabisa. Na hii smoothie sio tu kwa mtu anayeumwa, mtu yeyote anaweza akawa anatumia. Upo nyumbani kwako kama kinywaji fulani, badala ya kutumia vinywaji visivyokuwa na benefit ndani ya mwili, tumia vinywaji ambavyo ni vinajenga afya, ambavyo vinaimarisha afya, ambavyo vinaongeza kitu fulani katika ndani ya mwili. Kwa hiyo unakuwa unatumia kama sehemu fulani ya kuimarisha afya yako. Let's say kwa mtu anayefanya exercises, kwa kinywaji kama hiki kinamfaa sana, anakuwa inasaidia pia kupata choo vizuri kabisa, kwa sababu tayari koloni zinakuwa zinafanya kazi katika mazingira ambayo ni very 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 friendly kabisa. Hiki ni kinywaji ambacho ni simple kutengeneza na mtu yote anaweza akatengeneza kiwa kinamsaidia. Ni moja wapo ya kinywaji vya kiafya ambavyo vinaimarisha afya zaidi. Hii ni chaneli ya MB Tiba Ministry. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama, basi subscribe ama ucomment ulichojifunza, ili na mimi ninapofuatilia niweze kujifunza pia ama kukujibu kama ni swali. Lakini pia unaweza ukatoa maoni, ni topic gani niweze kufundisha zaidi ambayo inakutatisha zaidi wewe, ili tuweze kumove kwa pamoja. MB Tiba Ministry, maisha na afya.
MB Tiba Ministry, maisha na afya.